Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye Evening Crew ambayo tunahakika huwa tunakupa zile habari ambazo zinakuwa zimejili kutwa nzima ama pengine kwenye mitandao mbalimbali. Inategemea na zilivyotufikia hapa Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi, leo niko peke yangu, wenzangu wapo kwenye majukumu mengine ya kitaifa na hususani kipindi cha wapendanao hiki. Kwa hivyo najua watakuwa kwenye shughuli zingine za ujenzi wa taifa ama pengine kwenye mambo mbalimbali. Mtazamaji, leo ikiwa kuna matukio mbalimbali ambayo yameweza kutufikia pia tarehe 12 Jumatano leo safi kabisa mwezi wa pili mwaka 2020. Ama kwa hakika mambo ni mazuri kweli kweli, na pengine kwa kuanza mtazamaji wa Jamvi Online TV, tuanzie kule mkoani Kagera ambako tunaarifiwa kuwa watu wawili mkoani Kagera wamefariki kwa nyakati tofauti, ikiwemo mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Kilima ambaye kimetokea huko mkoani Kagera, alikuwa akijulikana kwa jina la Alinda Levelian mwenye umri wa miaka 14 alifariki wakati akijaribu kutoa mimba. Tukiachana na hiyo pia inasemekana kwamba kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi Revocatus Malimi amesema jeshi hilo linamshikilia Desida Solomon ambaye aliwahi kuwa muuguzi kabla ya kutumbuliwa, ambaye alikuwa akimpa msaada wa namna ya kutoa mimba. Hivyo wanamshikilia na amekamatwa, yuko mahali salama. Wakati huo huo pia kuna tukio lingine ambalo mtoto mwenye umri wa miaka 13 Bubelwa Mbelwa mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi ya Kahorololo ambaye alijinyonga kwa mkanda wa suruali. Kamanda wa polisi pia amethibitisha hilo kwamba mtoto huyo ameweza kujinyonga mkoani humo kwa sababu bado tukio linaendelea kufanyiwa uchunguzi, ila Kagera tumepatiwa taarifa hiyo kwamba tayari kuna vifo vya watoto wawili, tunaweza kusema hivyo kwa sababu hawajafikisha umri wa miaka 18. Haya, nikigeuka tena katika habari ambayo imetufikia siku ya leo ni pamoja na TMA. Hii ni mamlaka ya hali ya hewa. Wametoa neno lao leo kuhusiana na nzige, ambapo hali ya hewa sio rafiki kwa nzige kuvamia Tanzania. Mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA imetabiri kuwa na uwezekano hafifu wa nzige kuvamia Tanzania kutokana na kiwango hafifu cha upepo wa mikoa ya kaskazini inayopakana na nchi ya Kenya. Hivyo kwa namna hiyo basi nzige kumbe sasa ndo tunagundua kwamba wanawezekana wakawa wanasafiri kupitia upepo. Kwa hivyo kaskazini mwa Tanzania upepo wake sio mkubwa ambao unaweza kuwasafirisha. Hayo yameelezwa na meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa TMA Samuel Mbuya. Amesema upepo unaovuma sasa ni wa kasi ya kilomita 20 hadi 25 kwa saa. Na ili nzige ahame unatakiwa kufika kilomita 28 kwa saa. Alisema hayo leo, namnukuu, anasema hawa wadudu ili waruke lazima kuwe na mazingira ya kuruka kwa kuruka, na kwa hiyo taarifa hii inalenga kujiandaa, lakini upepo bado hauwi rafiki kwenye kusafiri kwao. Upepo ukitulia, nzige huweka makao kwa hiyo kwa sasa kuna kiwango kidogo cha upepo kuja Tanzania, na hili ni hali inayotarajiwa kwa siku 10 zijazo, yani kuanzia tarehe 11 hadi 21 upepo utakuwa umetulia hivyo. Bana, mambo haya nayo inabidi tunashukuru Mungu kama yanakuwa hivyo, manake kwa balaa wanalokutana nalo wenzetu kule tunaona kabisa mambo sio mazuri. Kwa taarifa nyingine nihamie pia NEC ambako Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inasema kuwa hakuna ratiba ya uchaguzi mkuu iliyotolewa wala kutangazwa mpaka hivi sasa. Kauli hiyo inakuja baada ya kusambaa kwa taarifa ya tarehe ya uchaguzi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tume hiyo inafafanua kuwa utaratibu wa kupanga ratiba unafuata baada ya bunge kuvunjwa na muda wa kufanya hivyo haujafika bado. NEC pia inawataka Watanzania kupuuza taarifa zinazosambaa na kusema kitendo hicho kina nia ovu katika jamii. Taarifa iliyotolewa na tume hiyo inasema ratiba ya uchaguzi mkuu itatolewa muda ukifika kwa kuzingatia ratiba zilizowekwa kisheria. Hayo ndio mambo ambayo pengine unatakiwa kuyafahamu mtazamaji wetu wa Jamvi Online TV. Hizo zilikuwa ni habari za kitaifa. Tukihama hapo kidogo, tunaarifiwa kwamba vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani vimethibitisha kuwa mchezaji maarufu wa mpira wa kikapu Kobe Bryant na mwanae wa miaka 13 Gianna Maria Bryant pia wamezikwa kisirisiri tarehe 7 Februari mwaka 2020, takriban wiki mbili sasa baada ya vifo vyao. Kobe Bryant na mtoto wake na watu wengine 7 walipoteza maisha, inakumbukwa, katika ajali ya helikopta iliyotokea Januari 26 katika eneo la Calabasas ambapo katika mji wa California walikuwa wakielekea kwenye klabu ya mchezo wa kikapu, ilielezwa hivyo. Inaelezwa kuwa mazishi yao yalihudhuriwa na wanafamilia na watu hao wa karibu tu, watu hao wa karibu peke yake. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu, ambao mnaendelea kufuatilia pia lazima muelewe kwamba inasemekana hivyo yamefanyika mazishi hayo kimya kimya, sio kama taarifa ambazo pengine mnaweza ukawa unazisikia ama kuzipata. Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, katika habari nilizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na habari nyingine. Okay, utakata hapo nani manake haya. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikihama hapo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Canada imetangaza kuwaondoa raia wake 188 waliokuwa katika mji wa Hubei nchini China. Wananchi hao wamesafirishwa kutoka nchini humo kufuatia janga la coronavirus lilivyoikumba nchini China tangu mwishoni mwa mwaka 2019. Watu zaidi ya 1100 wameshafariki kutokana na coronavirus waliosababisha madhara ya aina ya COVID-19, ndio ambayo ugonjwa huo hivi sasa unafahamika kama ni janga la taifa. Taarifa ya tanzia nyingine hii leo ni pamoja na muasisi wa muziki wa kiutamaduni wa Zulu wa Afrika ya Kusini Joseph Shabalala amefariki hapo jana. Amefariki jana Februari 11 akiwa na umri wa miaka 78. Alisaidia kutambulisha muziki wa kiutamaduni wa Kizulu ulimwenguni. Shabalala alizaliwa mwaka 1941. Taarifa iliyotoka haijabainisha ugonjwa uliopelekea umauti wake hadi hivi sasa. Mwanamuziki huyo alifahamika zaidi kama muasisi na mwongozaji wa kikundi cha kwaya cha Ladysmith Black ambacho kilichoshinda tuzo 5 za Grammy. Shabalala alikianzisha kikundi hicho mwaka 1964. Mtazamaji, kwa habari hizo ambazo pia nimekupatia, sasa tukirudi katika habari zingine kimichezo siku ya leo, moja kati ya habari tulizonazo, timu ya Liverpool inaandaa kumpatia mkataba mpya beki wao raia wa Uholanzi Van Dijk mwenye umri wa miaka 28. Mkataba huo unadaiwa kuwa thamani yake ni zaidi ya paundi 150,000 kwa wiki, itakuwa akilipwa hivyo pia. Haya, asante kwa wale ambao mnaendelea pia kutufuatilia. Naam, mtazamaji, tukimalizia kwa habari za kimichezo, nahodha wa Aston Villa Jack Grealish imeripotiwa kuwa Amekubaliana na Manchester United maswala binafsi tayari kujiunga na mashetani wekundu hao majira ya kiangazi. Jack alikuwa anahitajika na Manchester City, lakini yeye mwenyewe anavutiwa zaidi kuwa na Manchester United. Hivi sasa punde si punde msimu wa kiangazi basi ataelekea huko. Na moja kwa moja hivi sasa naweza kusema tunaweza kujiunga na ndugu yetu mchambuzi mwenzetu Lulu Lingo ambaye atakuwa ana mengi sana pia, kwa sababu naamini yeye mshabiki wa Manchester United, wakati huo pia ni shabiki mkubwa sana wa Mbwana Ali Samatta. Imekuwa ikionekana kwamba anambania bania. Sasa je, pengine kwa taarifa hizi Watanzania tunaweza tukawa tunajiandaaje, na pengine Watanzania sisi tunaweza kuwa tuna lipi la kuzungumza? Kwa maoni ya mwandishi wa habari mwenzetu na mtangazaji pia wa kipindi hiki Lulu Lingo, nafikiri unanipata vizuri kabisa.
Nakusikia kivumbi.
Habari za jioni.
Salama salmini.
Okay. Pengine Lulu, umekuwa una maoni gani kuhusiana na, unafikiri utakuwa umesikia kuhusiana na Grealish kwamba anaweza akahamia Manchester United? Pengine sasa unaweza ukawa na maoni gani kwa Watanzania waliokuwa wakilaumu kwamba Grealish yeye anamnyima sana pasi Mbwana Ali Samatta, kuondoka kwake kunaweza kukafanya vizuri kwa Samatta?
Kwanza mimi niachane na hao Watanzania ambao wanamlaumu Grealish kutokana na hiyo wanaosema ni kuinyima pasi Samatta. Lakini kwa Aston Villa kwa jinsi ambavyo ipo kwa sasa hivi, Grealish ni mchezaji muhimu sana kwa Aston Villa.
Okay.
Ni mchezaji ambaye tumeona amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana kuisaidia timu.
Okay.
Kwa labda alikuwa anahitaji pia kuendelea kubakia pale kwa ajili ya kutengeneza combination nzuri kati yake yeye na Mbwana Samatta ambaye anacheza kama forward ya katikati, kuweza kumalizia kile ambacho anakitengeneza yeye ili kuweza kuipatia timu nzuri, hatimaye hata ikiwezekana ibakie ligi kuu. Lakini kwa yeye kutoka Aston Villa kwenda Manchester United ni hatua kubwa, ni timu kubwa, na ukiangalia kwa mfumo wa Manchester United wa sasa unahitaji pia mtu kama Grealish ambaye atakuwa akitengeneza nafasi kwa ajili ya kumalizia.
Okay.
Manchester United ni tofauti na Aston Villa hasa katika sehemu ya maforward.
Lulu, umekuwa ukiitazama Manchester United mara kwa mara kwa mechi zake, pengine unaweza ukaona kama ni kweli itafikia hatua Grealish ataenda Manchester United, unahisi kuna lipo la kusaidia pengine au kubadilisha hali ya timu iliyopo sasa hivi?
Kubwa sana, kubwa sana. Yaani Manchester United ina mfumo fulani ambao kufika golini na kufunga magoli inakuwa ni shida.
Naam.
Japokuwa beki zake pia zimekata siku hizi, ndio maana wanaruhusu sana kufungwa. Kwa mfumo wanaocheza Grealish ni mzuri sana, utakuwa kuna viungo wazuri. Fred tunaona yuko kwenye form. Sasa na imagine kwamba Fred anamtengenezea Grealish, Grealish anampa Martial.
Okay.
Kutakuwa kuna kitu kizuri sana pale Manchester United. Kwa hiyo mimi naona kama Grealish akiondoka Aston Villa bado ni mzigo kwa Samatta.
Kwa sababu ya nini hasa?
Ya nafasi ambayo anaitengeneza, yani nafasi anayocheza Samatta akiwa na mtu kama Grealish wa kumtafutia, anaweza akafanya vizuri zaidi na kuisaidia Aston Villa, kwa sababu wameshacheza michezo kama miwili au Mbwana Samatta, kocha ameshaona kile kitu ambacho kinatokea. Nadhani kama akiendelea kutengeneza mfumo wa kumwaminisha Grealish kwamba ukimlisha huyu mtu kuna
Anaweza akafanya akaleta madhara.
nadhani combination ya Grealish na Samatta ni nzuri sana kwa pale Aston Villa, lakini pia bado Grealish huyo huyo ni mzuri pia akifika pale Manchester United, kwa sababu weakness ya Aston Villa ndio hiyo hiyo weakness ya nini ya Manchester United.
Wiki. Naam. Pengine kwa maoni yako hayo ni kushukuru sana sana sana. Watazamaji pia wanasema kwa nini hauonekani, lakini nawaambia Valentine Day hii.
Si kweli bwana. Si kweli.
Haya, asante sana na jioni njema pengine.
Ubaya ni kwamba Valentine yenyewe Ijumaa, watakao kwenda asubuhi wakiamka wanafua mashuka. Kwa heri bwana.
Aya, asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV. Hiyo ndio ilikuwa Evening Crew, kumlazi Evening Crew ambayo leo nilikuwa peke yangu, wenzangu wako kwenye majukumu mengine ya kitaifa, na umemsikia Lulu hapo akitoa maoni yake kuhusiana na mchezaji na nahodha wa Aston Villa kuweza kukipiga Manchester United, pengine kunaweza kukaa kuna madhara ya moja kwa moja. Hayo ndio maoni yako yameyasikia. Mimi niseme endelea kusubscribe channel TV yetu, mambo ni mazuri kweli kweli, na pengine kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakuwa tuko nacho. Mimi naitwa Kivumbi maarufu. Asante pia kwa Biligenda, Frank Biligenda ambaye ameweza kusababisha kuonekana kwa uzuri kabisa. Asante pia kwa crew nzima. Asante kwa watu wote. Mimi nikutakie jioni njema. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.